Unamtesa huyu binti? Shida ni nini? Shida ni nini?
Kwa nini mnatumia moto? Kwa nini mnatumia moto mimi? Mnatumia moto pia.
Nisikilize, nijibu nilichokuuliza. Kwa nini unamtesa huyu binti? Unataka umuue?
Kwa nini awe? Kwa nini ana nguvu hivi? Kwa nini ana nguvu? Sitaki awe na nguvu yoyote.
Unataka umtawale?
Nimweke mkononi akae siku zote mkononi mwangu, atulieni, mwangalie mimi.
Sawa, sasa wewe ni nani ambaye unaongea maneno yote? Wewe kama nani ili umtawale? Jini wakati.
Nilimpata barabarani anatembea vizuri sana, nikamwona nikamwingia.
Yaani wewe ulimuingia, alikuwa anatembea barabarani.
Oh, ajike nikamwingia.
Anatembea tu barabarani.
Yes.
Wangapi wanatembea barabarani?
Oh. Anatembea vizuri sana.
Yaani nisikilize wewe.
Wow.
Hebu subiri, umeongea jipya duniani. Watu wameshangaa.
Oh. Oh.
Alikuwa anatembea barabarani. Ukaona anavyotembea.
Oh.
Ukapenda anavyotembea. Alafu nini kikatokea?
Nikaingia, kwa nini siingie wakati anatembea mzuri? Oh.
Mabinti mpo? Hey, maisha haya. Sasa jamani, mbona tunawindwa hivyo? Na watu watembeeje hivi jamani? Hivi mmeelewa the concept kwamba the spirit kutoka baharini imemwingia binadamu kwa sababu binadamu anafanya nini? Anatembea. Hivi umeelewa the concept?
Oh.
Inamaanisha mapepo anaweza kuingia hata ukiwa umelala, unakula, unaangalia TV, unasikiliza muziki.
Oh. Kwa nini mnanitafuta hivi? Mmenifuata mpaka huko? Kwa nini mmeingia huko? Kwa nini mmeingia huko ndani mwangu? Mnafanya nini hapa? Semeni haraka. Semeni haraka, mmenifuata nini? Kwa nini mmeniingilia kwenye makao yangu? Mnaingiaje bila amri yangu mimi mwenyewe? Kuwapa amri, mnaingia tu, mnaingia tu. Kwa nini? Oh! Kwa nini mmenijazia malaika?
Sasa nisikilize.
Oh, mmewajaza malaika kwa nini?
Sikiliza.
Nateseka mimi, nateseka. Oh, mmenizungushia moto hivi. Nini? Nini? Niungue? Hakuna. Kwa nini mnanitesa? Nimefanya nini mimi? Nimeingia nikae naye. Kwani nimefanya nini? Sijafanya chochote.
Sasa nisikilize, relax basi, relax, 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 nimekuelewa.
Nakaa naye tu. Oh.
Makata.
Moto.
Naelewa, niamini mimi najua.
Moto.
Usubiri kwanza. Nikiondoa utaniletea dharau, kwa tuongee kwanza. Nisikilize. Hapo umekuja kwenye kanisa. Umeshindwaje kumzuia huyu binti? Umeshindwaje kumzuia asiweze yaani asiingie hapo? Hem, nieleze.
Alikuwa
Umemruhusu vipi kuingia hapo?
anajiuliza mara mbili mbili, niende au nisiende? Ila nikasikia anaambiwa nenda, nimekwambia nenda. Mtu anamwambia nenda, mimi ndio ninakwambia nenda. Akaja, akaja.
Subiri. Huyo mtu binadamu?
Oh! Hapana.
Sio binadamu.
Atakuwa ni binadamu.
Eh?
Ni Mungu.
Ni nani?
Mungu.
Nani? Mungu akamwambia aje
Ndiyo. Ni mzuri wake usiku nimtokee. Nimtokee usiku.
usiku wa kuamkia leo.
Mmekuja wengi, tumewaambia tutarudi. Walituona live wenyewe wanajua atakuwa jinsi ya mimi. Ameniona. Naua.
Huyu pepo anasema ameniona and all that. Actually mimi nilimuona kabla yake. Niliongea nikasema watu wamenifuata.
Oh!
Wangapi wanakumbuka niongea kauli kama hiyo?
Oh!
Nikakwambia nimeona namfungua binti na mtu mwingine watu. Nimekwambia hivyo zote. Eh? It was this girl. Actually mnamsikia umakata, lakini kuna spirits mbili ambazo zipo ndani ya mwili wa binti. Kuna huyu alafu kuna Subiani.
Nchi imefungwa na nimeifunga mimi nchi ya Tanzania. Naiangalia mimi nchi ya Tanzania.
You see a demon anakuja, usidhani hao vitoto vitoto. Okay, ni kweli vitoto vitoto.
Nchi ya Tanzania naangalia mabinti wote nawapenda wote.
Emtoa mic kwanza. Nisikilize. This is a demon ambaye Mungu amepiga rada Tanzania. Akasema ni kwa spirit nimpeleke wapi ili ni deal na hii spirit, hasira ya Mungu.
Oh yes.
Sio unamuelewa Mungu. Anataka kupiga kisasi. Sasa akawaza wapi naweza nikapiga tukio la hatari. Kwa kwenye qualifications za Mungu, Angels of God ikaonekana inafaa. Kwa leo. So unamsikia na demon ametoka kwenye maisha ya huyu binti anakuja kwenye taifa la nini? Na unaweza ukaelewa kwa nini Mungu ameruhusu Sarakiel ashuke.
Kwa nini?
Oh yes, oh yes, oh yes.
Mgeukie jirani yako mwambie God is prophetic.
God is prophetic.
Akoseage mzee.
Akoswagi mzee.
Yaani you think tunamfungua binti. It's bigger than huyu binti.
Oh yes.
Hebu tuelewe, umesema Tanzania umeshikilia.
Nimeshika mimi mwenyewe, lakini huyu Mungu oh, anatisha.
Umeshikaje? Hebu tueleze. Nani anatisha? Mungu anatisha. Niliwaambia mapepo wanamjua Mungu na wanamheshimu sana.
Anataka kuniondoa, anataka kuniondoa, anataka kuniondoa.
Ongeza sauti. Sijakusikia.
Huyu Mungu anataka kuniondoa leo.
So, hebu nieleze kuhusu wewe kushikilia Tanzania na mabinti. Hebu nipe muelewa.
Tanzania ina warembo sana. Oh, nimeangalia nchi zote sijaona kama Tanzania. Nikasema nitatulia humo. Oh, nimetulia humo kilo miaka 90.
Upo kwenye taifa letu miaka 90.
Miaka 90 ijayo nilikuwa nimepanga kufanya maangamizi makubwa, lakini Mungu ameshanizuia.
Wangapi watakuwepo miaka 90? You will not be there. Most of you are not kuwepo. But a spirit inakwambia kwamba nina plan ya miaka 90. Sio kama tunajifunza kitu. I want you to learn. Nataka ujifunze kitu.
Angalia kichwa changu kinavyoungua. Kichwa changu kinaungua.
Nataka ujifunze. Unaambiwa kwamba mimi nina plan ya miaka 90 ijayo. Nataka nije kufanya tukio sio la nchi kwenye hii taifa, ambayo hiyo mimi na wewe hatutakuwepo probably. Itakuwa Mungu ashatuchukua. Lakini ulimwengu wa giza una plan za miaka na miaka. Kwa nini Mungu anainua watu? Alafu kuna mtu anasema manabii wa uongo. Kuna plan ya miaka 90 inahitaji neema. Huyu anajua kabisa kwamba leo ni mwisho wake. Anafahamu huyu. Sio majui. Kwanza Mike.
Mungu ananitesa leo.
Mzee anakutesa.
Ananiangalia sana, namuona.
Mzee anakuona.
Amesema huyu binti atakuwa mkubwa sana. Kwa nini wanamfungua Mungu? Ninamfungua huyu wewe.
Hebu sikia, muombe baba. Nimekuruhusu, hebu ongea naye. Muombe mzee.
Siwezi, ana nguvu nyingi. Wewe. Angalikiki.
Eh?
Huwezi kumwangalia. Huwezi. Anatisha. Ni mkuu, ni mkuu. Oh. Oh.
Shangilia Bwana Yesu.
Oh. Macho yake ulimwengu, macho yake yanamulika ulimwengu. Kila siku mnaona asubuhi, mnaiona nuru, mnafikiri nini? Yeye anawaangalia asubuhi, macho yake yanaangalia.
Mzee.
Hayo ndio macho
Anyways, sawa, sasa. Hebu niambie kuhusu malaika unaoangalia sasa hivi.
wengi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mtume hawa wote wakati mmoja tu angenitosha? Hawa wote kwa nini?
Sasa tumejifunza kitu. Tusipoteze muda mrefu.
Yes.
Mwachilie, mwachilie. Mwache, mwache. Ifunge vizuri tu. Father, I pray katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliyeniita, unanitambua na kunijua vizuri kutoka ndani ya moyo wangu. Simama nikuangalie, niangalie usoni.
Niambie vizuri.
Unaniona lakini? Si unaniona? Niangalie.
Ninakuomba, naomba tuwe kimya. Mbingu zifunguliwe sasa hivi. Mruhusu Sarakiel
Nimekwisha.
kwa jina la Yesu.
Oh, nimekwisha. Oh! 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 Oh!
Pepo linamjua Sarakiel, wewe humjui Sarakiel.
Oh!
Weka mic.
Oh!
Sisi binadamu mpaka wasikie ndio wanaamini. Unaona nini? Niambie unajua, mshike nimsaidie.
Oh!
Wakata.
Oh!
Wakata kaka. Ongea na mimi. Shida ni nini?
Ayeye, umetuma nini?
Nimetuma nini? Hujawahi kuona nini kilichokutokea?
Umeniagiza. Nitafutia adhabu nyingine.
Sarakiel mante ikla aste fienta azuve edia gadia gade talushka apronde ikla askiliviantos lekuve ekradia aduska pa.
Nitafutia adhabu nyingine.
Ninaona an earthquake kwa Kiswahili ni baharini. Not physically, spiritually. Nimeona bahari inatetemeka. Nimeona ardhi. Anyways, it is okay.
Mnanipindua, mnanipindua, kwa nini?
Nimeona magereza mabinti. Niko chini ya bahari ya Hindi.
Yes.
I am seeing, ninaona. Weka mic. Niko kwenye magereza.
Ah.
Kwa nini umewafungia mabinti? Anachukua mabinti nafsi zao. Huyu binti nafsi yake ipo, haiko ndani yake.
Angalia sasa ulichokiona kikubwa sana. Nilikuwa sitaki ukiona. Umekiona kitu kikubwa sana, kwa nini umekiona? Nafsi yake ilikuwa kwangu. Asingeweza kufanya chochote duniani, angehangaika maisha yake yote.
Sasa kwa nini umewafunga hawa mabinti wote?
Oh! Oh, kwa sababu huyu mmoja alikuwa na nguvu nyingi, nikasema nitatumia nguvu yake huyu.
Kuwavuta wengine.
Nguvu iliyokuwa ndani yake ni hatari.
So huyu binti ana nguvu ya Mungu, lakini kwa sababu hana mtu wa kumuongoza kiroho, adui anasema ngoja nimuingilie alafu nimtumie mimi. Ndio inakuwaga sana.
Nafsi yake naitumia kwa pesa.
So unakuta kwamba una karama ya Mungu. Hivi unafahamu kwamba, ngoja nikufundisheni siri ambayo hamwijui. Kila mchawi, mganga, mtu ambaye mnasema anatumia mapepo ya utambuzi, si ndio? Si ndio? Ile anajua maisha yako. Ukiangalia origin, chanzo, sio kwamba imetoka kwa shetani, imetoka kwenu. Wanaiba ulicho nacho, wanawapa watoto wao. That is what they do. So Lucifer hana chochote cha kumpa mtu. Akitaka kukupa fedha wewe, anakuja kuchukua nyota au binti anakupa wewe. Unaanza kupiga hela. Alafu unasema amenipa, hajakupa, ni cha mtu mwingine.
Maji yangu yamechafuliwa, maji yangu yamechafuliwa, maji yangu yamechafuliwa.
Sarakiel,
Ah, sheshe.
nifungulie kwanza magereza yote. Nataka nyota na nafsi za mabinti wote ziwe huru kwa jina la Yesu. Wachie. Alafu hii takataka naomba uninyongee sasa hivi kwa jina la Yesu. Sitaki nione makata, subiani wala kiumbe yote kwenye maisha ya binti. Fanya hivyo now in the mighty name of Jesus.
Oh!
Shangilia Bwana Yesu.